Naam, hii ni Bwigane TV, tupo na mzee wa Utopolo. Leo Young Africans anakipiga katika dimba la Azam Complex mechi dhidi ya KMC Wanakino Boys. Mambo vipi mzee wa Utopolo?
Mimi bwana niko poa nikiwa shabiki wa Yanga, mwanachama nguli kabisa. Yanga lialia piga garagaza bwana, rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafla kujitegemea, jeshi la mtu mmoja bwana, mwanachama nguli kabisa wa Yanga bwana, mimi niko vizuri. Na hapo unaponiona bwana, kwanza nimefurahi sasa kwanza kuiona Yanga live. Mechi kama 3 4 sijaziona. Mechi ya kwanza, mechi ya mwisho kabisa Chamanzi kuiona Yanga live mimi ilikuwa Yanga dhidi ya Vital'o, goli 6 zetu, tukachukua pesa za mama milioni 30 hapa. Baada ya hapo Yanga mimi sikuiona tena. Yanga ilienda kucheza dhidi ya nani wale CBE kwao kule, timu ya benki kule. Na mimi Yanga inapoondoka siku ile, mimi nilikuwa naelekea Iringa kule, mtoto wa dadangu mjomba wangu ya Mlesen Peace alienda kucheza cheza mtoni. Unajua mambo ya watoto tena, alienda kucheza cheza mtoni, mwisho siku yale maji akamsomba. Kwa hiyo mimi nikawa nimesafiri nimeenda zangu Iringa, nikaenda kumzika mjomba wangu. Wakati sasa narejea sasa, Yanga alikuwa anavuka kwenda Zanzibar kwenda kucheza na CBE mechi ya marejeano. Alafu wakati nipo mtandaoni, mechi ile niliiona nikiwa Iringa kule Kalenga kule kijiji liko Ungua Shoko kabaki Mpini. Baada ya usiku kuingia mtandaoni, unajua nyinyi bwana kina Bwigane bwana waga mnatu kwa mkoa kule liko Ungua Shoko kabaki Mpini kule. Baada ya kuingia YouTube, unajua tulishinda goli moja Sasa ni baada ya kuingia mitandaoni kina Bwigane mlipost, watoto wa muda wakawa wanapiga kelele. Wanasema Yanga pumzi sasa imeisha. Maana tunajua si wakali wa hizi kazi 5 6 7, hata toto la muda yenyewe 5 linakulaga. Sasa baada ya kushinda wale dhidi ya CB, watoto wa muda lilozoka mitandaoni wakasema Yanga pumzi imeisha. Unaona bana? Sasa wakati narejea nikawa nasema watoto wa Mudi hawa mbona hatuwaelewi? Tukishinda goli nyingi wanasema tunapiga kibonde. Tukishinda goli moja wanasema pumzi imekata. Why? Kwa nini? Nikaa nimerejea nikasema sasa nimerudi na kibanga cha Mkwawa, sasa narudi kwa kasi mpigo ya ajabu. Alafu nikaenda mbali zaidi nikasema Yanga kwanza kwenye mechi zile ambazo za klabu bingwa zile. Yanga unakumbuka sisi tulitoaga wachezaji 7 kwenye ngazi ya taifa. 7, mataifa ya nje 7 ukijumlisha 14. Yaani ukipanga kikosi pale unapata wachezaji 13 na reserve watatu. Nikasema Yanga jamani, wachezaji wengi walikuwa kwenye ngazi ya taifa wamechoka, watu wakawa wanatubeza watoto wa Mudi. Aya, Yanga sasa amekuja amepumzika wiki zima. Aya bwana, tujampeleka kifuru fumbi CBE kule. 6 tumechukua pesa za mama kule. Sasa tunarudi nyumbani, sasa tunaanza ligi kuu, tunaanza kuitetea. Tunaona kwanza kinachotutia hasira kwamba tumeona msimamo wa ligi wameenda kukamata watoto. Mkurungwa mimi.
Singida Black Star.
Bwana kaenda kukaa kwenye siti ya dereva. Hata juzi nimemsikia anapiga kelele kule. Anasema pale juu ashuki, anakwambia kuna mtu amkumtoa. Tena kuna mchezaji mmoja na lenyewe sio lishakunywa mkangafu lile, linakwambia eti kwenye mechi atakao kutana sisi zidi na wale Fountain Gate. Anakwambia hata anatupiga 5, anakwambia 5 peke yake. Sasa nikawa najiuliza ili mchezaji hili. Hivi Yanga hii ambao waga tunasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Hapo anasema anakwenda kutufunga goli 5. Haki ya Mungu ndio mechi ya Fountain Gate naombeni mniletee hata kesho. Hata kesho kutwa tuone hao Fountain Gate. Kwa sababu kwanza hata msimamo wa ligi pale unatia fora. Si wewe Fountain Gate naye hata sasa hivi eti na yeye kakaa kwenye siti ya dereva. Ukimwangalia na michezo karibu 6, mimi na michezo yangu miwili. Alafu anakwambia mtu akumtoa pale hayupo. Sasa ligi hapa sinaanza. Sasa naanza kaza kwanza, naanza leo 6-6 zingine leo dhidi ya KMC. Tena KMC naweza nikasema ni kibonde wangu kwa sababu msimu uliopita mechi ya pili kwenye ligi, msimu uliopita 2023-24 mechi ya pili hapa mimi nilicheza mechi ya kwanza timu nyingine, mechi ya pili kawa yeye kwenye ligi. Bwana tutamungurumisha kivulu vumbi cha goli 5 hapa. Sasa kwenye mzunguko wa pili akatupeleka hapa kiwa yeye mwenyeji Morogoro. Mnakumbuka Bwigane tulikutana Morogoro mpaka mimi mwenyewe siku nakumbuka nikaimba nikasema nimetoka mbali nimemfuata mchumba baba, hatujampiga kifuru fumbi goli 3 kule, ukichanganya goli 8, na kati hizo goli 8 hizo mtoto wa Mudi anazo kule. Uongo ndugu zanguni? Mtoto wa Mudi kala 8 kwangu mimi 8.
7 7 7.
Wewe unahesabu vipi 8?
Umemfunga goli 5, ukaja ukamfunga goli 2.
Ngoja. Ehe. Na ile moja ngao ya jamii unaiweka wapi? Kwenye ngao ya jamii Yesu bingwa liga.
Sasa si ligi.
Tunahesabu magoli, wao hesabu ligi. Bwana kupigwa ni kupigwa. Unataka kuniambia alokufa kwa kugongwa na lori na alokufa kwa kudondoka unasema kifo tofauti hapo? Kufa ni kufa tu. Kwa mtoto wa Mudi msimu uliopita 2023-24 goli 8, kifuru fumbi cha magoli hicho.
Kwa hiyo unataka kusema mzee wa Utopolo leo KMC akifa goli 6 utamwekea mabango?
Mama, mimi kwanza atake yeye mwenyewe. Kwanza mimi namuulizaga kwanza mpinzani kwanza, baba nikuwekee bango au nisikuwekee bango? Tena yule kwa sababu mkusanya ushuru yule aseme yeye mwenyewe nikamwekee bango au nimwache. Sasa bwana, mimi kwanza sitaki kuongea mambo mengi sana. Kwanza mimi nina hasira. Hao wanaopiga piga kelele wanasema sijui tumefulia, sasa tunaanza kazi. Alafu kingine Kupitia kundi langu lile Wanyalu Gang Star Group nimepata taarifa watoto wa Mudi wamewapa milioni 200 watoto wa Mudi ndani ya KMC hao wamepewa milioni 200 na watoto wa Mudi watuzuie, wanasema tusipate nini pointi 3. Sasa leo kutoka saa 3 mpaka saa 5 napiga paka mpaka lomfuga. Yaani napiga KMC na toto la Mudi. Kwa sababu unavyokwenda kumpa mtu milioni 200 amzuie bingwa wa nchi asichukue pointi 3. Eh bwana, kwa Yanga hii unaifungaje wewe? Moto unaokwenda kuwasha leo. Kuna vipuzi puzi kama vitatu viko mbele mbele kabla sijakutana na mtoto wa Mudi. Eh bwana, mechi ya leo nakwenda kukutana na KMC aka wana Kino Boys, nakwenda kumtapisha zile milioni 200 alizoahidiwa. Baada ya hapo Pamba huyu hapa nakuja kumnyoa naye mwenyewe goli 5. Baada ya hapo Mashujaa na kibwengo chao kile na mlamba 7.
Wewe uogopi Mashujaa katoa sare na Azam.
Nimekwambia hivi, yani wale wanaotoa sare wale wanakutanaga pipa na mfuniko. Baba, katika Tanzania mkurungwa ni mimi tu. Huyo hasa mwenyewe kibonde, huyo Mashujaa mwenyewe kibonde, kwa huyo mtoto wa Mudi kibonde. Yani Tanzania wote vibonde.
Mtoto Mzee Utopolo, mtoto wa Mudi ameanza ligi vizuri. Magoli mpaka magoli amekupita mzee wa Mudi.
Baba, kwa magoli offside.
Wewe magoli matatu pointi 6.
Kwa magoli ya offside jamani, jamani muogopeni Mwenyezi Mungu jamani. Magoli ya offside yale ya juzi yale, unaona magoli ya offside zaidi kabisa jamani. Alafu mtoto wa Mudi anajinafasi anasema anapiga kirana kwamba ana magoli 9 kwenye msimamo wa ligi. Sasa okay, kwenye msimamo wa ligi nasema yeye mimi na magoli yangu matatu. Ewa, yeye ana magoli mangapi? 9. Sasa bwana, nakwenda kwenye msimu uliopita. Msimu uliopita mtoto wa Mudi alikuwa anashinda migoli mingi mingi, mimi nilikuwa nashinda magoli machache. Mwisho wa siku sasa nani kama bingwa? Kwa sababu point nilizokuwa nazo mimi ilikuwa kifurufumbi tu sasa kuwa bingwa. Alafu mtoto wa Mudi tukamwacha na vipointi vyake vikupepea na vigoli vyake vile kama alikuwa na magoli kama yote pointi chache. Nani kawa bingwa? Sasa tumwambie mtoto wa Mudi, hiyo na migoli yake mingi, alafu mimi na magoli machache. Sasa mwambieni 2024 25 hii hapa tutaona nani atakuwa bingwa. Sasa ameshaanza kuwahonga manane KMC anawapa milioni 200. Acha nikamtapisha kwanza milioni. Nimekwambia leo nakwenda kuanza 5 zingine. Alafu wale so wamesema tumekata pumzi tulivyoshinda nani wale? Na Ken Gold kule mbele kule. Wanasema tumekata linki kwenye ligi. Sasa ole wao tena kuanzia leo hii baada ya mpira huu kuisha. Ole wao watoke tena mtandaoni waseme tumepiga kibonde.
Msemaji wa KMC Halid Chukuchuku anakwambia ama zake ama zenu leo lazima mfe hapa.
Chukuchuku. Eh bwana, kwanza unakumbuka msimu uliopita KMC wana Kino Boys walikuwa na msemaji yule anaitwa nani yule? Nani?
Sisi na Mwagala
Christina Mwagala. Wakati hajaondoka kule KMC kule, alilozokaga mitandaoni akasema mechi ya kwanza 2023-24 anasema nataka kutane na Yanga. Mnakumbukumbu hii? Wale viongozi wa KMC wanakuambia wewe, hivi Yanga unawajua unaona tutakia moto wewe. Huo mzinga wa nyuki usipige mawe. Wewe bwana toka bwana utatusababisha balaa. Yule akamtimua kaenda nani kule. Sasa hivi amekuwa msemaji wa wale na Tabora.
Tabora.
Wakamtimua viongozi wa KMC wakamwambia unatafutia balaa. Yule nani yule msemaji akaenda sasa hivi yupo Tabora kwa Wanyamwezi kule. Na kweli bwana alichokuwa nakiteka sasa tukaja tukambutua 5 hapa. Alafu tukasema mtuleteni, mwisho wa siku tunakuja kuangalia msemaji, kumbe amebadilisha msemaji mwingine. Sasa huyu ambaye anasema kwamba anakwambia ama zetu ama zao. Na sisi tunasema kwamba ole wake atie maguu hapa Chamazi uwanja Machinjio. Nakumbuka kwenye mechi ya mwisho kwenye klabu bingwa tumecheza na Vital'O. Si ndio hivyo ndugu? Kama kumbukumbu zangu hazijapotea tumecheza na Vital'O. Baba, nimezoa hela ngapi za Mama Samia hapa? Milioni 30 nimeondoka na goli 6, ambapo nikichanganya na zile 4 10. Kwa hapa kuna goli, kwa hapa kuna kaburi la futi 10.
Watu mashabiki wapinzani wako wanataka kukuona leo ukishinda unatembeaje?
Yaani kwanza nakuja na mikogo ya kihehe kwanza, maana watoto wa Mudi wale wakati nipo Iringa, watu wengi walikuwa wanasema jamani vipaza rais wote Tanzania watu muoni. Sasa leo nikishinda leo yani kwanza naimba kwanza ke nige tuiendelenye na petu igenda tuiendelenye nige tuiendelenye na petu igenda ni tuiendelenye na iyanganye tuiendele we nige tu nigenyela tuiendele. Nimekwambia hivi leo nitaimba Kihehe goli 6 ndugu zanguni. Bwana si mtakwepa kule? Si mtakwepa pale? Sasa njooni mida saa 5 saa 5 ambao watoto wote wameshalala mpaka watoto muda watakuwa wameshalala. Bwana kifulu fumbe nachokwenda kumdondosha leo. Hizo baada ya mpira kuisha nitakuwa naimba Kiswahili sasa. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa. Yaani mtoto wa Mudi mpendwa yule kibonde wangu tena kipenzi changu mahabuba anaitwa
Mpendwa nani? Mpendwa mtoto wa Mudi leo akishinda pale juu anakuwa wewe bado.
mimi naomba endelee kushinda kwa sababu huko Mbele huku nitakapokuja kutangaza ubingwa sitaki kusema kwamba Yanga sijui alichezaga mechi. Mwacheni ashinde na mimi nishinde mechi zangu. Wao wana timu yao na mashabiki zao na sisi tuna timu yetu na mashabiki zetu. Kwa hiyo mwacheni mtoto wa muda endelee kushinda ili nitakapokuwa bingwa ili asianze kuongea kusema Yanga sijui mwacheni ashinde jamani.
Shukrani sana.
Aje. Nimerudi rais wa Hehe wote Tanzania, semaji la kafu, jeshi la mtu mmoja. Watoto wa Mudi hawa mwambieni tarehe 19 aje uone kama sijamnyoa tano zingine.
Shukrani sana.